Navunja kongwa la utumwa.
Mashoga ni wale wamezaliwa toka wadogo mpaka wamekuwa wakubwa, yani hawawezi kumlala mwanamke, na ukiwakuta sehemu zote kampani yao ni wanawake. Hata ukimkuta nyumbani yeye anashinda jikoni na wanawake, akai na wanaume. Wewe uje kuona hivyo vitu. Sasa huyo ni shoga.
Huyu ni shoga.
Na ndio maana wale pale kwangu mimi binafsi wale hawana dhambi, wale hawana dhambi, wale hawana dhambi, sababu wamezaliwa hivyo.
Lakini kuna wengine sio wamekutana, unakuta labda mwingine ameamua kuwa yeye kama yeye.
Yaani hujanielewa Max. Shoga ni yule aliyezaliwa ana homoni za kike, hata kuongea, kutembea, yani shughuli zake unamkuta toka hata anasoma shule, yeye anashinda na wasichana, anafanya shughuli za kike hata nyumbani. Yani yuko upande wa kike. Huyo ni shoga. Hao hata kwenye dhambi mimi sio.
Wote wamefanya machukizo, haijalishi amezaliwa ana hormones za kike, yeye ni mwanaume, almadam tu ni mwanaume. Huyu akifanya ushoga amefanya machukizo. Usiwatetee viumbe wa aina hii, usiwatetee viumbe wa aina hii hawa, usiwatetee, usiwatetee, usiwatetee kwa sababu wamezaliwa na hormones za kike. Usiwatetee, usiwatetee. Hana udhuru mbele ya sheria. Dudu Baya nakwambia, tengua kauli, tengua hiyo kauli. Ni kweli umesema kwako wewe, lakini usiwatetee hawa wapumbavu. Wote sehemu yao ni moja. Hawa wote ni mashoga, hawa wote ni lao ni moja. Usimtetee mtu kwa sababu amezaliwa hivyo, ana hormones za kike. Kwa hiyo kwa sababu ana hormones za kike, basi afanye mambo ya kipumbavu kwenye jamii ya Watanzania. Hilo hapana, hapana, usiwatetee, usiwatetee. Lugha hiyo Dudu Baya itengue, lugha hiyo ibatilishe, kwa sababu nia yako ni kama ni njema kupingana na hawa wapumbavu, lakini unapokuwa unatetea kundi la aina hii ya watu ambao wanafanya ushoga, wanafilwa, wanafilana, hawa usiwatetee. Hawa wote ni wamoja, hawa wote wana nia moja mbovu ya kuichafua nchi, ya kuchafua jamii na kuchafua uumbaji wa Mungu. Hatuwezi kukubaliana nao. Shoga ni shoga tu, au amejifanya kwamba alizaliwa ni mwanaume anajifanya kwa hivyo, au alizaliwa akiwa ana hormones za kike anafanya kwa shoga. Wote lengo lao ni moja, kuharibu kizazi. Hawa hawana udhuru mbele ya sheria. Hawa hawana udhuru mbele ya sheria. Hata kama amezaliwa akiwa na hormones za kike, hana udhuru mbele ya sheria. Dudu Baya nakwambia, tengua kauli, tengua hiyo kauli. Ni kweli umesema kwako wewe, lakini kwa neno hilo, kwa namna ya harakati hizo unazozifanya za kupingana na hawa mashoga, neno hilo linawabariki, neno hilo linawabariki. Yani ina maana wewe ueleweki, unakuwa ueleweki, unakuwa ueleweki kwa sababu yani kama unaamua kupingana na mambo ya ushoga, pingana nayo waziwazi, pingana nayo moja kwa moja, pingana nayo kweli kweli, usiwapendelee watu wa aina moja, usiwapendelee hao waliozaliwa na homoni za kike. Haya yote ni mapumbavu, yote haya yanastahili kufungwa jela. Yani hawa hawastahili, yani hata kibibilia hawastahili kuishi. Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 13 anasema, tena mwanaume akilala na mwanamume kama alalavyo na mwanamke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. Mwanaume akilala na mwanamume mwenzie, yani wakafanya ushoga, hawa wote wamefanya machukizo. Haijalishi amezaliwa ana hormones za kike, yeye ni mwanaume, almadam tu ni mwanaume. Huyu akifanya ushoga amefanya machukizo, anastahili kuuawa na damu yake itakuwa juu yake. Usiwatetee viumbe wa aina hii, usiwatetee viumbe wa aina hii hawa, usiwatetee, usiwatetee, usiwatetee kwa sababu wamezaliwa na hormones za kike. Usiwatetee, usiwatetee. Hawa wanastahili adhabu, wanastahili kutengwa katika jamii, kwa sababu hawa wakionekana hivyo wanaharibu kizazi. Nchi inakwenda kuwa na watu wa aina gani?
Inakwenda kuwa na watoto aina gani ikiwa watoto tunaowakuza leo wanakuwa wakiyaona mapumbavu yanayofanywa na watu wazima? Kizazi kijacho kinakwenda kuwaje? Kama unaamua kupiga kelele uovu aina hii, hakikisha unapigana nao wazi wazi na moja kwa moja. Pigana nao moja kwa moja, usiwatetee aina ya kundi fulani tu kwa sababu umezaliwa na mama za kike. Neno hili mimi sijalipenda, sijalipenda. Ni kweli unasema kwako wewe, lakini hapana, hapana, neno hilo linakuwa linawabariki hao wapumbavu. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake kweli kweli, maana Bwana yuko karibu na kuja, naye atamlipa kila mtu sawa sawa na yale anayoyatenda. Hii ndio maana neno Maranatha.